Yes, mambo vipi mtazamaji wa SYLI Classic TV? Asante kwa kuendelea kuwa nasi mwanzo mwisho. I think mambo yatakuwa yanaenda fresh sana. Kama mambo yatakuwa hayaendi poa, basi hakikisha una play kwa Mungu ili kila kitu kiweze kwenda fresh. Yes, asante. Karibu. Mimi naitwa Jay Waladha. Yes, na hii hapa inaitwa Into the Details. Segment yetu ambayo tunakusanya matukio baadhi baadhi ambayo yanakuwa yanatokea katika mitandao ya kijamii katika kila sehemu ambayo sisi tunaishi. Lakini leo tutaangazia zaidi zaidi kwenye siasa ambazo sasa hivi siasa ndo zimeshika hatamu. Ukiwa unaangalia sasa hivi karibia Tanzania nzima, kampeni zimeanza na mchaka mchaka kwa wapata viongozi wetu walio bora, viongozi wa kupiga kazi, ndo huu hapa ambao tuliopo. Na kama unavyojua leo tarehe 26 ndo siku ambayo kampeni zinaanza rasmi. Kwa hiyo kutoka mikutano ya kujinadi, mimi nitafanya hiki, nitafanya hiki, ndo inaanza siku hii ya leo. Yes, na nikufahamishe tu kwamba zaidi zaidi kwamba nitakupa details kwako wewe ambaye bado ulikuwa hujafahamu hili kuhusiana na wagombea ambao wamechaguliwa kupitia vyama tofauti tofauti. Tukiwa tunaanza na aliyeshikilia dola sasa hivi, Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kuwa yeye amepita bila kupingwa kugombea urais kupitia chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, na kikubwa zaidi ni kwamba amepita bila kupingwa na yeye ndiye anayewakilisha kiti cha urais kwa sasa, lakini ndo mchakato unaanza leo kwa ajili ya kupata tena mwingine, aidha awe yeye ama awe mwingine. Kama tunavyojua Mama Samia Suluhu ameteuliwa kuwa mgombea mwenza, Kassim Majaliwa pia naye ameteuliwa kule Ruangwa. Yes. Na mwingine ambaye ameteuliwa katika upande wa urais, Shibuda, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imemteua mgombea wa kiti cha urais makamu wa rais kupitia chama cha Tadea kuwa mgombea wa urais. Yes, vizuri sana kupitia chama cha Tadea kama nilivyokufahamisha. Lakini pia kingine zaidi ni kwamba Bernard Membe naye ameteuliwa kuwa kugombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Kama unavyojua siasa ziko aina tofauti tofauti, vyama ni tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa nitakuwa na kudadavuria kupitia vyama ambavyo nimejaribu kukusanya matukio kwa ajili ya kukufahamisha wewe na wewe uweze kulifahamu hili. Kwa hiyo Bernard Membe kupitia chama cha ACT Wazalendo na yeye ameteuliwa kuwa mgombea urais. Kwa maana ya kwamba tunaendelea pia kuangalia hili. Profesa Ibrahim Lipumba kupitia chama cha CUF basi na yeye amechaguliwa kuwania kiti cha urais 2025. Na Tundu Lissu pia na yeye ateuliwa kugombea urais kupitia chama cha Chadema kama unavyojua, na yeye yuko katika kinyang'anyiro. Tunafahamu kwamba Tundu Lissu ni mtu ambaye ameishi baada ya yale matatizo mawili matatu ambayo yalimtokea, basi yeye alikuwa anaishi nje ya nchi. Kwa sasa yuko ndani ya nchi kwa ajili ya kuwania kiti cha urais kupitia chama cha Chadema. Yes, kama unavyojua pia tunaendelea kuangazia Kassim Majaliwa, nishakufahamisha hilo, na tuko na huyu mzee wa Wari Hashim Rungwe. Huyu amekuja na staili yake ya tofauti tofauti. Kupitia tume ya kugombea urais imemchagua weye kuwa mgombea urais kupitia chama cha Chauma. Hashim Rungwe ameteuliwa na tume ya uchaguzi ya NEC kupitia mwenyekiti wa NEC Jaji mstaafu Themistocles Kaijage kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna baadhi ya mastaa, ma celebrate, mameneja pia walitia nia na wao wamepita bila kupingwa, akiwemo Babu Tale aka Tale Tale. Tunafahamu tu kwamba Tale Tale amejiingiza kwenye sekta ya muziki miaka iliyopita kidogo, tukianzia Manzese pale Tip Top Connection, lakini pia tukaenda pale WCB Wasafi akiwa kama meneja wa Diamond Platnumz. Kwa sasa alitia nia ya kugombea ubunge jimbo la Morogoro na amepita bila kupingwa. Yes, hajasita kumposti mke wake ambaye siku kadhaa nyuma tulimpoteza na kumuishi kwamba anawishi angekuwepo naye mambo haya angeweza naye kuyaona, ina maana matunda wangeyafaidi wote. Lakini zaidi na zaidi akawaomba Watanzania kumpa kura na yeye kupita bila kupingwa. Kama tunavyofahamu pia, swala jingine ambalo mtu mwingine ambaye amechukua form ni Mwana FA. Yes, Mkali wa ngoma nyingi sana, mziki mzuri hapa Tanzania, na yeye amepita katika kura za maoni moja kwa moja, karudisha fomu na moja kwa moja Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imemchagua kuwa mgombea wa ubunge mkoani Tanga, jimbo la Muheza. Yes, tufahamu kwamba kina Professor J pia nao bado wapo wanaendelea kupigania majimbo yao. Sugu pia naye yupo anaendelea kupigania jimbo lake na watu wengine wengi wapo. Kwa leo kitu ambacho nimekuandalia ni hiki hapa kupitia siasa na kupitia Into the Details umeweza kufahamu mawili matatu kutokea Syli Classic Online TV, na kikubwa zaidi endelea kusubscribe, kulike, kila kitu kiweze kwenda sawa zaidi. Mimi niliyekusanua naitwa Jamal J Waladha. Pale Instagram napatikana @jwaladha. Mwenzangu ambaye anaandaa matukio yote haya anaitwa Kasa Inc. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Usisahau kwamba Instagram tunapatikana @SyliClassic na YouTube Syli Classic, kila sehemu Syli Classic. Asante kupitia Into the Detail. Mimi Sino Meng, see you.